Wale ambao ni wafanyakazi, nimewaambia hivi, Yakobo alitoroka hana kitu, akakaa kwa mjomba wake kama kibarua wa kuchunga kondoo, lakini mwisho wa yote akawa tajiri kuliko mjomba wake.
But those that are workers, I told you, Jacob ran away without anything, and he stayed at his uncle as a casual labor taking care of cattle. But in the end of all, he became rich more than the uncle.
Unaweza ukafanikiwa hata kama we ni kibarua.
You can prosper even if you're only a casual labor.
Yusufu alikuwa ameenda kwa Potifa, amefanikiwa amemfanikisha Potifa, alafu akafungwa na amenunuliwa kwa ndugu zake.
Joseph, he went to Potiphar, and he was taken to jail, and he was bought from his brothers.
Baada ya kufanikiwa, yeye ndio akaanza kununua watu wa Misri.
After prosperity, he started to buy people from Egypt.
Muuzwaji akawa mnunuaji.
The person that was sold, he became a buyer.
Geuza historia ya maisha yako kupitia pale ulipo, kupitia nafasi uliyoipata.
Turn the history of your life through where you are, through a position you have.
Kwa mfano, wewe ni mfanyakazi wa ndani,
Because if you're
nachukulia hiyo ili ujue kabisa ni mfanyakazi wa aina gani anaweza kufanikiwa.
only a house girl, you only have received 50,000 as a salary.
Mshahara wako 50,000, lakini mimi nakwambia issue pale sio mshahara.
But I'm telling you, the issue is not salary over there.
Issue uliyopata pale ni kutolewa kule Singida kijijini na kuletwa hapa town, ni fursa.
Issue is that I'm from all Singida, from a village to town. That is an opportunity.
Wewe mfanyakazi, usiangalie mshahara wako, angalia fursa uliopewa ya kukaa nafasi ulionayo.
You're only a worker. Do not look at your salary. Look at the opportunities, a position that you have.
Usipokuwa makini, kazi yako inaweza kawa ndio mchawi wa future yako.
If you're not careful, your job, it could be a beginning of your future.